Singidani Music.
Nikapata hichi kitu, kwanza kabisa ni kufanya kazi kwa bidii sana. Cha pili ni kuwa na nidhamu ya hali ya juu sana. Cha tatu ni kusali sana. Shukrani.
Thank you, thank you. No, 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 no. Come on. We have to talk.
Chelo mashine baba.
Inakuwaje bro?
Bana, poa sana, poa sana.
Mzima.
Ah, mimi niko poa.
Naona uko happy.
Yaani nimefurahi mpaka nimeshindwa nifanyaje.
Acha wewe.
Da.
Unahisi ulistahili kushinda?
Ah, da. Kwa uwezo wa Mungu nilistahili kushinda. Yeah. Kwa sababu naweza kutoa sababu mbili. Kikubwa ambacho naweza kusema ni kwamba kimenishangaza sana. Mimi nina miezi 9 tu kwenye game. Lakini nimepiga movement fulani kubwa. Kuna ngoma ya Kinyaturu ambayo ilipigwa pale, nadhani mlisikia wote. Ni ngoma ambayo imepata rotation na inaendelea kuchezwa kituo kikubwa cha Wasafi FM. Na ni tuzo ya pili ina nominatiwa kwa mwaka huu pia ambao nimeanza. Nyambago Awards ni tuzo za kanda ya kati za Dodoma.
Za Dodoma.
Pia nilikuwa nominated vipengele viwili, msanii bora wa mwaka wa kiume pamoja na wimbo bora wa mwaka. You can imagine msanii ambaye umeanza mwaka huo huo. Sina cha kusema.
Apart from that, opponents wako unawaonaje opponents wako kiujumla ambao ulikuwa uko nao kwenye category?
Bana, Singida kuna wasanii wakali wengi. Kuna wasanii wengi wakali ambao mimi nilikuwa nawafuatilia kabla sijaingia rasmi. Chuo kimenichelewesha kidogo kuingia kwenye game. Bado sijamaliza, lakini nipo na nafasi nzuri nikaweza kufanya hivyo. Lakini kuna watu nawaheshimu sana kitambo na wafahamu.
Ukimsikia mtu anasema Jozzie ile tuzo kapewa tu akustahili.
Sio tatizo, ni kila mtu ana maoni yake, lakini kama nilivyokuambia mimi ni msanii pekee ambaye nyimbo zangu zinapigwa night club zote Singida na mitaa yote. Mitaani, hatuongelei radio. Achana na radio.
Wewe ni mzao wa Singida, si ndio?
Mimi ni mzaliwa wa Singida lakini nasoma chuo Dar es Salaam, lakini mara nyingi nakuwepo nyumbani kama kuna events kama hizi. Yeah.
Muziki ni ushauri, sio? Na ambaye anatazama pia, mmoja kati ya opponents wako, una lipi la kumshauri kwamba bwana, Mwanangu, tuko hapa wote, haukufanikiwa sio? Next year ili na pia uje mmoja kati ya washindi, unamshauri kitu gani?
Nadhani nilishaongea pale mbele stejini, nilisema kikubwa ni kufanya kazi kwa bidii, kuwa na nidhamu sana, lakini pia kusali sana. Nikaja nikatoa tena kwa wasanii specifically kuto kurudia rudia maneno kwenye nyimbo, kuwaheshimu watu wa media sana, vitu kama hivyo. Yaani vitu vidogo vidogo ambavyo watu tunavichukulia poa, lakini ni vitu vikubwa. Ndio vilivyonisababisha mimi kufika hapa. Mimi sijaloga, mimi sina chochote. Yeah.
Ubunifu ndio kutorudia maneno, heshimu sana media.
Ya media yoyote, yaani hata kama media hujawahi kuisikia jina bro, wewe heshimu media, ni kitu kikubwa sana.
Unaweza unawaambia nini ambao wale washindi wenzako ambao wameshindwa kufika sehemu uliofika wewe?
Natamani sana mwakani nisishinde mimi. Hicho ndo nachoweza kuwaambia.
Ashinde mtu mwingine.
Haya bana, huyu wa kipekee ujue.
Huyo wa kipekee.
Yeah.
Wote waliokuja hapa kila mtu amejimwamba fai, sio? Lakini huyu jamaa ni wa kipekee sana. Mimi niwekubali mzee, thanks for your time.
Pamoja sana. No worry bro. Shukran sana.
Asante sana.
Yo, you are watching Posi Wonderful TV online.
Baba,
Shukran.
Eh, baba.
asante sana. Bana, as you can see, au sio bana? Jamaa.